Matendo ya Mitume 5:30. Wewe mama njoo. Njoo mama, wewe hapo.
Matendo ya Mitume 5.
Huyu mama huyu. Njoo hapo. Sogea hapo. Sogea hapo. Mgeuzie hivi. Amekuja na nani huyu mama? Naona kama huyu mama amekutana na vitu vya ajabu. Naona kuna watu wamechukua pua yake, wanaitoboa toboa. Mama, we mama, shikamoo. Unaishi wapi?
Naishi Tanga.
Tanga.
Eh.
Naona kama kuna umekaa mahali alafu kuna mtu ameshika kijiti anakutoboa pua.
Mimi sijui,
Eh?
nilionaga hizi alama. Sijui kwamba zinatoka wapi. Halafu miguu inauma kabisa.
Alama kwenye nini sasa?
Alama hapa, hii alama hii na hapa kuna katobo hapa.
Kuna tobo?
Kuna
Kweli ila hapa tobo ametobolewa huyu mama. Wewe sio kwamba ndio umetoboa? Ulitobolewa na nanzo?
Nilionaga haka katobo na hii alama hapa.
Kwa ulijikuta umetoboka tu?
Nilionaga kametoboka na hii po ina alama.
Hivi jiulize, upo tu unaona pua zinaanza kutoboka. Ndio maana kakwambia tatizo likiwa kwa mwingine, rafiki yangu. Unaona tu pua zinaanza kutoboka pua. Sasa aliyezaliwa azibe pua asizibe?
Azibe.
Makofi kwa aliyozaliwa. Sasa hii pua kuna uwezo wa kuziba na pakazibika pakarudi safi.
Amina.
Na huyu mama akawa salama tena kwa wakati huu, na panaenda kukaa safi.
Yes.
Safi. Jamani, kuna mama njoo. Njoo mama. Umeona?
Nimeiona.
Eh?
Nimeiona baba.
Haya, anakuta tu pametobolewa. Anakuta pua inatobolewa. Unajua kuna watu wanakaa mchezo kachafu. Wanafanya vitu pasipo kuonekana. Na mimi Mungu anipe neema niachilie neno leo utoke na mamlaka. Aliyoko juu usimsubiri mpaka ashuke mkute angani kabla hata
Yes, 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 yes.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana natamani sana ndani ya mwaka unaoanza ukaonyeshe maajabu.
Amen.
Uonyeshe nini?
Maajabu.
Uonyeshe nini?
Maajabu.
Haya, angalia mama sasa huko kuna tobo huko pande huu. Angalia sasa. Hamna, limeziba. Unaliona sasa? Eh?
Hamna baba.
Haulioni?
Silioni.
Yaani ingekuwa ni watakatifu walioko wewe, kwa sababu uko duniani ndio maana unapiga makofi kama hujanywa chai. Ila watakatifu walioko mbinguni sasa hivi wamerukaruka kuzidi hata wewe.
Amen, amen, amen.
Yaani matendo ya hapo unayoyaona ungekuwa unayatafakari, unafika nyumbani unatafakari. Pointi ya mwisho ungekuwa unasema kweli hakika Mungu yupo. Na ungesema Mungu yupo, usingekuwa unarudi nyuma wala kukata tamaa. Yesu unapata mawazo mpaka unaamua kwenda kupiga pombe, unafanyaje hayakusaidii. Ungekuwa unasema Mungu yupo, unasonga mbele. Makofi kama unanielewa. Na kwa sababu ni mama nimeanza hili, namaliza hapa, nashika miguu, unapona. Kakae pale.